Katika eneo hili niliposimama kwenye uchochoro huu nyuma ya nyumbani kwa kina Pendo Athumani, ndipo mwili wake ulipotelekezwa na watu wasiokuwa na nia njema. Tunakwenda kuzungumza na watu wenye mamlaka ili kufahamu kuhusiana na tukio hili. Naitwa Godfrey Alex, nyuma ya kamera yuko Juma Diwani.
Kwa jina anaitwa maarufu Nyanza Muhando. Ni jirani na ni mwananzengo katika nzengo hii ya Mlimani na ni jirani katika hapa mahali ambapo tukio limetokea. Tukio hili mimi nimelifahamu jana asubuhi. Kumbe tukio lilikuwa limetokea toka juzi. Mimi nimelala nikiwa sifahamu, lakini baada ya kuamka sasa nikaja nikaambiwa kwamba kuna mtoto amenyongwa nyumba ya jirani hapo, na mtoto mwenyewe namfahamu. Na kweli nitoka nyumbani asubuhi saa 1 nimekuja hapa nikakuta kweli tukio limetokea hapo nyuma, mtoto amekufa afu amewekwa kwenye mfuko wa sandarusi. Basi baada ya hapo katika kuulizia nikaambiwa kwamba huyu mtoto imeonekana amepotea toka jana saa 9. Lakini amekuja gundua kwamba mtoto huyu hajarudi ni saa 1. Basi ndio harakati za kuanza kumtafuta zikaanza, na kweli watu wamefanya harakati za kumtafuta kuanzia muda huo. Baada ya kugundua mtoto haonekani mpaka saa 8 za usiku, na mtoto huyo akawa hajaonekana. Lakini bahati nzuri sasa kuna kijana mmoja alikuwa anatoka alfajiri anawahi kwenda kwenye shughuli zake, anapita kwenye uchochoro ndo akakuta kwamba kuna mwili wa mtu amekufa yuko hapo, amevishwa mfuko wa sandarusi. Basi hapo sasa ndio taharuki zikatukuta na zikatufika, basi na watu ndio tukaanza kualifiana na kweli pale baadaye muda kidogo ukaja uongozi na askari wakawa wameshafika pale kwa ajili ya kutizama tukio lenyewe. Basi taratibu sasa za kufuatilia nini kilichotokea zikaanza. Kwa kweli jana kutwa nzima tumeshinda pale mpaka leo hii tumejaliwa mwili tumeustiri. Na mpaka hivi sasa nadhani shughuli zinaendelea, nadhani za upelelezi kuhusiana na hili tukio, shughuli zinaendelea mpaka hivi sasa, ndio tupo hapa na tunaendelea na shughuli zetu za nzengo.
Ulishawahi kushuhudia tukio kama hili likitokea hapa ama kokote pale?
Kwa kweli kwa swala hili la kufa tena kwa mtoto mdogo ni swala geni kabisa. Geni kabisa na halijawahi kutokea kabisa hapa. Na wala kukuta tu mtu kafa hapa kwetu Mlimani vigumu sana, zaidi ya vibaka kuiba na nini basi.
Unatoa wito gani sasa kwa wazazi pamoja na walezi?
Mimi wito naotoa kwa wazazi pamoja na walezi ni kwamba inatubidi sisi sasa walezi pamoja na wazazi tuwe karibu sana na watoto wetu. Tuwe karibu na watoto wetu, namna sasa ya kuangalia sasa namna gani wanashinda kwa kutwa nzima. Yuko katika mazingira gani, anacheza na nani na yuko na nani. Kwa kweli itatusaidia sana, na tuwe haraka mara moja, mara kwa mara tunapokuwa mtoto unapomkosa katika mazingira ambayo umeyazoea, basi inabidi uanze sasa hatua za kumtafuta. Kuliko ni kusubiri mpaka usiku unaingia ndio unagundua kwamba mtoto wako kwamba hayupo katika maeneo anayoishi.
Naitwa Joha Rashidi Ali, mkaaji wa Mlimani Nyihogo. Kweli katika eneo letu la Mlimani hapa Nyihogo pametokea na janga kubwa sana lisiokuwa limetegemewa. Katika eneo letu halijawahi kutokea hata siku moja, hata siku moja kusema hivi mtu limetokea tukio la kuweza kuwekwa mtoto ndani ya mifuko au mtoto kabakwa, hapana. Hili ndio mara yake ya kwanza na tumeshangaa sana. Jana ilikuwa saa 12 asubuhi tunaijua na jirani hapa, jamani, kuna tukio fulani limetokea pale kwa Manula, mtoto aliyekuwa anamtafuta jana, mtoto yuko ndani ya mfuko. Kweli nilikimbia mimi nikamkuta mwenyekiti yuko pale kwenye hilo tukio, kaja nikamkuta kuchungulia hapa, mtoto kawekwa kwenye mfuko, miguu iko ikiwa nje. Kweli nimekaa pale, baadaye nikaondoka. Baada ya kuondoka pale, wakasema maaskari wamefika pale, tukakimbia tena kuja kuchunguza mtoto, kuja kumkuta maaskari wakamchukua pale, na sisi tukiwepo na viongozi wote wakiwepo pale. Sasa swala kama hili mimi niliomba tu serikali tusaidie ukaguzi maalum wa kuweza kuchunguza eneo letu, ni mtu gani aliyefanya hivyo na tumeingiliwa na kitu gani katika mlima huu, maana sisi tuna miaka mingi hapa halijawahi kutokea. 100% mlimani ni vibaka tu wa kunyang'anya simu, kunyang'anya pesa, pigwa roba ndo linalojulikana zaidi mlimani, lakini hili ni kitu kigeni sana.
Sawa, kwa mazingira ya tukio, kama hata mzazi wa mtoto anavyozungumza, mtoto aliondoka katika mazingira gani nyumbani?
Mtoto mama yake alivyonifikia mimi, yule mama tunaambia ni mjasiriamali, muuzaji wa mahindi. Alipita muda wa saa 6:30 anauza mahindi, mimi pale na hoteli yangu kimkahawa. Akaniambia mama, unauza una nini unachukua mahindi? Nikamwambia mahindi sichukui. Muda kidogo mama yake kamaliza kuuza mahindi kwenye saa 9, kaondoka kwenda shambani tena Kiinza kule kwenda kununua mahindi. Kafika watoto wake pale kakuta chakula ameshakula, kawaosha, kawabadilisha nguo, akaenda shamba kwenye mahindi. Karudi hapa kwenye saa 9:30 karibia saa 10 ndio kwanza kutafuta mwanae. Akaja kusema bwana, mjukuu wako umemuona? Nikamwambia sijamuona. Hujamuona eh? Mpaka sasa hivi tunamtafuta. Nikamwambia atakuwa ameenda wapi sasa? Mama yake ndo ananihoji mimi. Nikamwambia sijajua sasa. Hebu endelea kutafuta. Aidha labda kuna mtu kamchukua, labda utamkuta hata polisi au jirani, kameenda kucheza kwa majirani kanapopendezewa. Akasema haya, amezunguka ikawa kimya kimya. Ila fununu mwenyekiti akasema taarifa nilivyopigiwa simu na nimekesha hapa mlimani mpaka saa 9. Sikuona dalili aina yoyote. Sasa baadaye asubuhi mwenyekiti kapigiwa simu saa 12 akawa ameingia kwenye tukio mwenyekiti, na mimi mwenyewe kama jirani wa mfiwa huyu mama, potelewaji wa mtoto. Na mimi ndo nilikuwa kama wa pili kwa mwenyekiti pale, nimemkuta kwenye tukio. Pale pale kwenye tukio.
Sawa, kwa mazingira ambayo mtoto anakaa anapocheza pale nyumbani, kuna mtu mzima wa kuwaangalia au wanacheza wenyewe watoto?
Wenyewe wale watoto toka alivyofariki baba yao, wale watoto wanajichunga wenyewe, wengine wanashinda shule. Asilimia hakaendi mbali, kanashinda pale pale. Mama yake mwenyewe alikuwa analalamika, sasa mwanangu haendi popote, leo imekuwaje? Ndio hicho nilicho nacho.
Anacheza mwenyewe kwa umri wa miaka 3, yuko peke yake katika eneo lile au yuko na wenzake?
Peke yake anazungukia kwa majirani anavyodai yeye mwenyewe.
Kwa jina naitwa Idi Saidi Mitimingi, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Nyihogo. Kweli hilo tukio lilitokea, ilikuwa ni juzi mnamo saa 9 mtoto alipotea. Baada ya hapo mama wa mtoto alikuwa katika biashara zake, alivyorudi alikuja kutoa taarifa kwangu na tuliendelea na utafiti wa kumtafuta mtoto. Tulimtafuta mpaka kufikia saa 4:30 hatukuweza kumpata. Baada ya hapo nilienda kituo cha polisi nikatoa taarifa nikiwa na mama mzazi. Baada ya hapo tulirudi na kuendelea kumtafuta. Niliachana nao saa 4:30. Baada ya kuachana nao wao waliendelea mpaka saa 7 lakini hawakuweza kumpata mtoto. Baada ya hapo nilipigiwa simu alfajiri kwamba mtoto kaonekana akiwa ametupwa nyuma ya nyumba yake akiwa amewekwa ndani ya mfuko wa lambo wa kilo 25 na miguu ikiwa inaonekana kwa nje. Baada ya hapo nilimpigia mkuu wa upelelezi msaidizi ambaye Inspector Hamisi, alitoa ushirikiano mzuri na ninashukuru sana jeshi la polisi tulifanya nao ushirikiano mpaka kufikia hatua ya kuweza kuja kuchukua mwili wa marehemu na kupeleka hospitali. Wakati tunamtoa kwenye mfuko tulikuta kwenye shingo akiwa amenyongwa. Kwa hiyo jeshi la polisi linaendelea na hatua pamoja na serikali ya mtaa tukishirikiana na wananchi ili kuweza kubaini huyo mtu mwenye kitendo kama hicho.
Pendo Athmani, binti wa miaka 3 ambaye ndoto zake zimekatishwa na watu wasiokuwa na nia njema. Matumaini pekee yaliyobaki ni kwa jeshi la polisi kuweza kutegua kitendawili cha nani hasa ama kina nani waliohusika na tukio hili la kinyama. Kutoka hapa katika mtaa wa Kilimani, Nyihogo, naitwa Godfrey Alex Jr. Nyuma ya kamera yuko Juma Diwani.